Jioni ya Jumanne hii vyombo vya habari vya Uganda vimetawaliwa na taarifa ya uteuzi wa Jenerali Kainerugaba uliofanywa na baba yake Rais Museveni. Jenerali Kainerugaba, ambaye sasa anakuwa na wadhifa mkubwa jeshini, amekuwa akiongoza jeshi la nchi kavu kwa takriban miaka 2, huku kukiwa na madai ya mara kwa mara kuwa anaandaliwa kurithi madaraka ya baba yake. Kupitia ukurasa uliothibitishwa na mtandao wa Twitter wenye jina lake, Jenerali Kainerugaba amewashukuru wafuasi wake kwa kumuunga mkono, akisema yupo tayari kwa wadhifa mpya. Kwa nyakati tofauti mwaka huu, ukurasa huo umekuwa gumzo kutokana na ujumbe mbalimbali unaoandikwa na kisha baadaye kuelezwa kuwa ni mizaha. Jumapili iliyopita aliandika ujumbe wa kuuliza ni ng'ombe wangapi anastahili kupatiwa waziri mkuu mpya wa Italia. Aliambatanisha ujumbe huo na picha ya Giorgia Meloni ambaye anatarajiwa kuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke nchini Italia. Miongoni mwa mitazamo iliyoibuka ni kuhusishwa kwa mila za Uganda ambapo mwanaume anapaswa kutoa ng'ombe anapotoa posa kwa mwanamke. Muda mfupi baadaye, akiwa kama anaelekea kwenye mkondo huo, akaandika kuwa angetoa haraka ng'ombe 100 aina ya Nkore kwa mwanamama huyo, lakini ni kwa kuwa ameonyesha ni mtu jasiri na mkweli. Jumatatu hii akaiongelea Kenya, akianza kwa kumshangaa kaka yake mpendwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba kwa nini hajagombea awamu ya tatu. Katika ujumbe huo akatamba kuwa wangeshinda uchaguzi, hatua ambayo iliamsha hisia za Wakenya waliomkosoa, huku yeye akionyesha kuwashangaa waliokuja na hoja za katiba na utawala wa sheria. Mjadala huo ukaibua majibizano, huku akiendelea kuandika kuwa yeye na jeshi lake wangeweza kuiteka Nairobi kwa wiki 2 tu, na akiwauliza wafuasi wake wakaishi maeneo ya Riverside au Westland. Lakini katika maandishi yaliyofuata alitengua kauli yake akitumia picha ya rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta, huku akisema kiongozi huyo alihimiza umoja na kwamba kila mmoja analo jukumu la kudumisha ushirikiano ili kuifanya Afrika Mashariki imara. Na hata Jumanne hii kabla ya kupandishwa cheo aliandika kuwa baada ya kupatikana kwa shirikisho la Afrika Mashariki, baba yake ambaye ni Rais Yoweri Museveni atakuwa rais akisaidiwa na Rais wa Kenya Dr. William Ruto, huku Uhuru Kenyatta akimpa uwaziri wa mambo ya nje na yeye akitaka kuwa mkuu wa majeshi. Hata hivyo, Jumanne hiyo hiyo vyombo vya habari vya Uganda vikaripoti kuwa serikali kupitia wizara yake ya mambo ya nje haihusiki na mijadala inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo imesema Uganda haijawahi kutekeleza sera yake ya mambo ya nje kupitia mitandao ya kijamii na kwamba inaheshimu uhusiano na ushirikiano thabiti kati yake na Kenya pamoja na kuzingatia dhamira ya kuimarisha umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amewahi pia kuandika kuwa baada ya kuhudumu kwa miaka 28 katika jeshi bora zaidi duniani la Uganda, anastaafu akijivunia mafanikio makubwa yaliyofanywa na yeye na wanajeshi wenzake. Mamlaka mbalimbali nchini humo zilikanusha taarifa hiyo na ikishuhudiwa akisalia jeshini na mpaka sasa amekuwa jenerali. Raymond Nyamwihula, Azam News.